Tufinye hiyo kitu. Yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. So leo tunaangalia historia ya Sakaja na Babu. Sakaja kuna vile alikuwa Sunday Live, alikuwa interview fulani hapo na Jeff. And yeah, all alikuwa anasema ni alikuwa anahepa the responsibility that drainage ni yake Nairobi. That yeye ndiye ameshindwa na kazi ya kutengeneza hizo drainage, cause tuliona mavideo vile kulikuwa na kulikuwa ni kungori, cause almost within Nairobi almost wase 23 wamededi na ina expect all over the country wase watakuwa ni wengi. So yeye alikuwa anasema that this is not a problem imekam saa hizi, it's a problem that have been there, ati ikienda shule ziko zinafanyika. So nashangaa umekuwa senator for like 10 years au kumko address hii issue. Umekuwa governor since 2022, the same thing hamjai address. Saizi ni almost 4 years down the line, kumekuwa kukinyesha, hii shida imekuwa all along. So hata anauliza huwezi resign kama ni Japan, msee angekuwa shapeana resignation yake. Huwezi resign, anasema kuresign si hiyo solution. Solution ni kutafuta solution ya hii shida, but resignation yake hiyo si solution. Hata aka make very clear that 2027 ako tena kwa debe na anakuja na broad based, hiyo coalition yenye itaformiwa na broad based UDA na ODM, atakuwa ndiye candidate wa Nairobi. So na pia inakuwa ni ngori juu sasa kama ODM wakishikana na UDA, Sakaja ndio anapea hiyo ticket, akina Babu wanaenda wapi? Unaona hiyo inakuwa ni tricky. Kwa sasa si tunajua Babu ni msee wa ODM, so and if ODM inashikana na UDA and wanapeana ticket, so akina Babu wanaenda wapi? That means ni wakuwe kwa chama ingine ama wafungue chama yao ama wajoin United Opposition. But hapo unaenda kuwa ni ngori, ama watakuwa na Azimio. So those are the, I think, the options, chama ingine, United Opposition vile watakuwa, ama na Azimio. Kwa sasa hapo inakuwa ni tricky sana. Hii shida ya drainage, najua pia yeye vile anaihepa, anasema kama expressway si responsibility ya gava, hata si ya county, cause ni it's like a private road yenye imetengenezwa, so ulipia kutumia, wasi ulipia kutumia, so kuna ile management iko responsible na hiyo ndio wanafaa kusort out drainage yao. But sasa unajua tena hiyo shida ya Nairobi imekuwa ni too much, cause kama Babu amecome out akasema that hata Sakaja alisema shida ni do, anahitaji kama 25 billion kusort out shida ya drainage Nairobi. 25 billion ni do mob, ni do mob sana. Hey, hata shindo kwani drainage inakaaje hii drainage rada? Na anasema that hawana hiyo amount, hawana hiyo do, ile do yao upewa ulipa wafanyikazi, alafu inabaki do kidogo sana, hizi fanyia hiyo kazi yote. So hata Babu amecome out akasema that do iko na do Sakaja ni kukula wanakula. So hata amesema files ziko kwa DCI, investigations zinaendelea na wana expect very soon action ikuwa imetekiwa, washa submit. So utaona kama kuna anything itakame out of that. Juu amesema pesa iko, ni misuse, inakuwa tu misuse tuko kwa county government na ni governor, current governor and his officers that wana misuse hiyo do. Juu yenyewe hiyo mvua ni ngori na kumeishi since hata Oburu amesema that this is not an emergency. Hii ni shida imekuwa since kukinyesha kuna flood, flood inafanyika, so hii ni shida imekuwa, tuwezi ya category emergency. Without come of think of it, hata mimi nimeona without tuwezi sema ni emergency because kumekuwa kukinyesha, so hii ni shida, mtu ameshindwa kufanya kazi yake, na huyu msee bado anasema atakuwa kwa debe 2027 na bado anataka hii kazi tena. So Babu amecome out akasema that do wanakula na kusort out hiyo shida si ngumu sana, kwa hata amesema that hii shida inataka tu tukuwe na drainage itengenezwa vizuri na place ya kustore maji kuwa iko fiti, madams ni nini, hiyo maji yote inakolektiwa pamoja inawekwa mahali. Unaona, rivers zitengenezwa vizuri huku banks huku kando. Yeah, tulikuwa tunasoma agriculture na ilikuwa ina sound iko na solution ya hizi vitu zote. Kwani wase wote wakusoma agriculture? Agriculture sisi ndio tu tulisoma. Hawa wote si walikuwa shule pia. Kwani wako isoma hizi vitu? So Babu amesema that shida ni governor ndio ana misuse Nairobi and ana mismanage Nairobi and funds zinakuwa misused sana. So hii shida, if Babu atachaguliwa itakuwa ni better. I think anaweza offer solution to hii shida, alafu tuone vile itakuwa inaenda. Kwa sasa inakuwa Over time, time again and again, kuna kwa hii shida ya maji na flood bado inakuwa iko. Kwa hata nakumbuka tukiwa toi, tukiwa chuo, yes, kulikuwa kunanyesha, hata tunakaa tao until saa 4, saa 5 usiku cause magari hakuna. The moment kunanyesha kunakuwa na jam ingine ikai. So but hakukuwa hiyo kuwa na flooding, eh? Hakuwa na floods, hakuwa na floods venye saizi naicheki. Floods saizi zinakuwa ni to another extent, unaona? Floods hatukuwa iface shida ya floods, shida ilikuwa tu ni traffic na gari hazikam, na zikikam zinakuwa ni expe. Of which sisi hatukuwa tunafeel hiyo expe juu mimi niko nalipa 10 bob juu nasimama, watu wazima ndio ilikuwa wanapandishiwa bei. So sisi kitambo haikuwa na hiyo ni kitu ma 205 ma 2000 huko haikuwa. Hiyo time nakumbukanga sana, tulikuwa kunanyesha, yes, na tunatoka late, but maji hivyo inakuwa moba iko ilikuwa nayo hivyo. Because pia hata Babu amesema that there's a lot of illegal constructions zimekuwa approved zijengwe, na hizo zinajengwa places zenye drainage haiko sorted out, zinajengwa na place yenye ifai kuwa juu kuna ile allowance unafaa kupea barabara na nini, zinajengwa place haiko safe. So na saa zingine hata requirements hamja achieve all the requirements, mnapeana do and construction inaanza. Juu pale do uongea, ukishapeana do construction yako inakuwa approved, ni hivyo, ni kuanza mjengo sasa. So hiyo ndio shida yenyewe actually. Hizi mashida ni wasee manjaa manze, mkule hii do yote kwa county, bado mnataka kula za construction, bado manyumba ziko unsafe, zinajengwa place kuna mto, karibu na mto, karibu na barabara, drainage haiangaliwi vizuri. So I think hapo tu ni manjano, wase wako na manjano, and if governor mzuri akaingia hapo aweze kuistreamline vizuri, inaweza work vizuri sana. I think hiyo ndio shida yenye first inafaa wasee kusolve. Msee mwenye ataingia kwanza, make sure hiyo shida imekuwa sorted out. So saizi nadhani Sakaja inamtolea marks mbaya sana. Kuna vile ako minus, ako chini. Juu sasa kila msee, imagine saizi wasee wanabomolewa vibanda na majobs zenye ziko karibu na barabara. The same time kunanyesha, hata huku hujabomolewa na kumenyesha, still vitu zako unapata zimekuwa affected. Sasa hata unashangaa rada ni gani sasa. So I think next governor itabaki amepull up his socks na amejaribu kusort out hii mashida. Kwa hata waandike Green Army wangapi, sijui anasema amesema 5000 ama watu wangapi wa Green Army wako huko. Hii Green Army sijui ni za nini. Ni drainage kwanza itengenezwe. Sasa sijui tunawalipofanya nini. Drainage itengenezwe, bins ziwekwe kila mahali. Msee ukishika ukitupa tupa takataka inakotoa kutikia action mbaya sana. Pia sisi wenyewe kama citizens hatukubali hizi vipindi. Kuna kutupa takataka kwa nini? Kwa hizo drainage. Nacheki na ndio tunapata msee ako na offer solution. So ukiangalia kama Ronald anadai, yule MP wa Kasarani anaidai, Babu anaidai na Sakaja pia anaidai. So huyu MP wa Kasarani still anaimba ako pande ya Ruto, Sakaja ako side ya Ruto. So nani atapewa na hii broad based government? Nani atapewa hiyo nini ya kurun for Nairobi? Most probably naona watapea maybe Sakaja. Pia ule mwingine ambia wewe maintain tu Kasarani, umekuwa MP for one term, si ukae huko. So maybe pia anaweza kuwa anaogopa hajafanya shit. Sakaja the same thing, hajafanya shit. Huyu wa Kasarani anaweza kuwa opponent wake maybe sijui ni nani, maybe akuwe si mzito sana, hata msukuma sana. Cause nakumbukanga alitoa madha fulani. Kuna madha fulani alikuwa MP before yeye. Sikumbuka alikuwa anaitwaje. But sasa hiyo inaweza kuwa na opponent mkali sana wa kumsukuma. But sasa hii Nairobi, Babu vs Sakaja. Mi nacheki Babu atakuwa amemuosha quick fast. Juu hii kitu ni kufanya tu kazi. Ukishafanya kazi, hata umake sure term ya kwanza umefanya kazi. Ya pili unakuja na maintain standards zenye zote niliweka term 1, ndizo tunakaa nazo. Term ya pili unakula vizuri sana. Na hata wasi msee unacheza zingine tukilia, lakini unakumbuka alisort out drainage, sasa kuko poa. Polisi watusumbui, makanjo watusumbui, nini city inafanya lights nini kuko poa. So I think Babu anaweza fanya kazi fiti. Comparing both of them, mwenye anaweza fanya kazi, hiyo naweza suggest Babu tu asubuhi na mapema aanze kazi. Akiingia tu hivi first 100 days aanze kushughulikia hiyo kitu. Yes, haitakuwa, I don't think hata itakuwa sorted out for the first 100 days. Jioni kumaanisha drainage system ingine iwekwe.
Mfereji hizo drainage zikuwe ni bigi, dams zikuwe ziko sawa. Pia kuna vile tena tusiweke maji kwa dam tena nazo zianze ati waanze kusema ati ukuta imevunjika, maji tena imeenda kumada wasee. Juu hiyo ni very sad. So wamededi wengi sana, property imekuwa damaged. Hiyo mvua imekuwa ni mbaya. So if you compare in Babu na Sakaja, mimi nasema Babu anaweza piga kazi. Sa kwa Sakaja atakuwa ako ikuwa MP. Yali mimi nilishtukia tu amekuwa senator wa Nairobi 10 years. Tena ndio huyo amekuwa governor. So tuwezi marking scheme yake haiko fiti. Huyu msee hapa tu ni ma X tu. Tunamtoa tu ma minus. Lakini Babu nachiki amekuwa MP for a couple of years. Amerun term kadhaa. So akienda hapo Nairobi niko sure pia anaweza fanya kazi, cause sidhani hapo ndipo tu anasimamia. Maybe atadai kuwa president, so anafaa kupiga kazi vizuri hapo. So mi naweza sema hii kitu ipewe Babu. Ule wa Kasarani akaiko Kasarani kwenye afanyi kazi, kae tu na huko. Yeah. Na hiyo inaweza kuwa iko fiti jo. So anyway, to other stories, huku hivi jo, saa hizi tu before hata nianze kurekodi nikapata alert ya kudai ni aje kaeni kwa keja, siku safe nini nini. So before every time kuna pigo missile zinakuja hivi ama drone zinakam hivi, unapata notification kwa simu na kwa ni alert, unaambiwa ni aje kaa kwa keja na usitoke nje, kaa mbali na madirisha nini nini, kuna tu instructions hapo. So within few seconds ndizo hizo zikaanza kulipuka. So unajua wanazi intercept huko juu, so hata ukitoka nje unacheki ikio kismoke fulani kinakanika kitia gas kimerushwa huko, so ukitoka nje unazicheki. So currently so far so good, wanaweza kuzi intercept. So sijui until when, cause unajua pia cost ya hizo vitu imekuwa it's a concern, ni expensive sana kuintercept hizo missiles. Juu wale wanatumia missiles zao ni cheaper, drones zao ni cheap, lakini zile vitu wao wana intercept nazo zinakuwa ni za mamita, ni stuff expensive sana. So saizi tu alert imeingia, zimeangushwa. So far sijaona mahali popote wamesema kuna moto. Hata hapa nikichekia Al Jazeera saa hizi kuna vile wanasema kuna place yoyote imelipuka or something ama yoyote imeland. So tuseme kama usiku wa kupiga, that's why amepiga saa hizi. Wanafanyanga hivyo, is either wapige usiku ama mchana. So hiyo tunakuwa tuko like assured. Kama jana mchana walipiga, usiku wa kupiga. Leo mchana wamepiga, that means usiku probability wanaweza kosa kupiga. Lakini unajua pia wanaweza kuwa wanatupima, wanataka tuzoe hivyo that wanarushanga certain time. Juu zote hurushwa almost 2 to 3, between 2 to 3 lazima zilie kadhaa. So saizi wamerusha kama tatu, nimesikia tu milipuko kama tatu hivi. Juzi zilikuwa kama 4 5, hiyo siku ingine ndio zilikuwa 15. Ulikuwa unasikia tu tu, tu, zilikuwa kama 15. So kuna siku ingine pia wamerusha usiku, walirusha kama tatu zikaangushwa. Alafu usiku, unajua usiku the moment hizo missiles ama drones zimekuwa intercepted, within few seconds unachekingi chopper inakaa inazunguka hapo kidogo, alafu inainua just to make sure that hakuna moto yote imeanza. Unacheki wamezunguka kidogo ma military choppers, alafu zinainua. So far wanadu fiti. I think wasee wako huku wajakuwa wakapitia sana. Imekuwa iko fiti and inshallah jo kutende huko hivyo ama na hii vita iishe bana. Juu wanatoka saa zingine na wasiwasi, saa zingine wanatoka na wasiwasi juu hizi maalert saa zingine inakuwa ina come like kaa mbali na dirisha, kaa kwa keja, usitoke nje nini, alafu within few seconds pia unachekiwa wamekwambia kila kitu iko poa. So until ile siku utakao uone aya na leo hawaja confirm kila kitu iko poa, kwani kumeenda aje, imeland wapi? That's the day that sasa unakuwa worried kidogo, but so far so good and inshallah kutaendelea tu kuwa fiti. By the way, tu saa hizi niko na cheki spokesperson wa ni foreign affairs wa Qatar hapa hivi akibonga, alikuwa anadai that sasa
Yo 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 yo.
So hapa hivi utakuwa umecheki until hapo utakuwa umeona bila vida for like few minutes, mtakuwa umecheki hapo bila vida. Reason being that alert imeingia ya kusema kila kitu iko sawa and ikacut vida, so bila kujua nikaendelea tu kubonga, sikujua imecut video. So ime ni remind shida ni unaonanga na kisiangani wewe ukuanga hivyo sometimes unaona wamerecord kumbe simu ilizima ilipigwa. So mimi simu imeingia alert na nimeweka silent na sijui. So apparently kuna vile nimeangalia nikaona shit I record, mbona screen imezima, fuck, kumbe ilizima, but audio itakuwa iko. So anyway, nilikuwa kwa vita. So vile uboy ameshindwa na uboy wetu, Akakimbia kitchen, akakam na fork na kisu. So sisi tuko nje ya gate. So unajua saa hizi nimeanza kusikia fiti, kofi, nini nini, nimeanza kusikia poa. Nilikuwa nimesimama hapo, uboy alinirukia na fork, akanidunga hapa. Alafu kuna kisu kwa mkono. So aka exchange mkono juu anatumia, unajua alikuwa ameshika fork na right, kisu na left. So vile amenidunga na mkono ya right, akachange mkono. Kwenda kuruka tena, nikatoka mbio. Nilikuwa mslim than venye niko saizi, nilitoka mbio juu. Juu hiyo fork alinidunga hapa, nikasikia nimekuwa baridi mkono mzima, zimeshuka na tulikuwa maji, zimeshuka mbaya. Mimi huyo mbio juu msee siezani na yeye, na mimi ndio na target juu mimi ndio mnyonge. Nikatoka mbio, morio wangu juu huyu boy wa state alikuwa na ndae. So hao maboy mabeshte wangu wawili wakaingia kwa ndae. So wao wanafikiria nikienda hivyo kuna vile wanaweza enda hivi na gari tuonane. So mimi nimekimbia hivyo nikazunguka. Hiki msee kikahema kikacha kunifuata juu kimeunga na kikimbiangi. So kikahema kikacha kunifuata. Akatokea main road sasa. So vile sinaona mimi nimekimbia hivi, yeye akatokea hivi penye maboy wengine walienda. Kumbe hawa sio wako kwa gari wanachili onekana nitatokea. Ati nitokee, huyu boy akatokea. Acheki. Before atokee, mimi nimeanza kutafuta njia ya kurudi kwa hii barabara yenye nilikuwa najua gari iko. So nimekimbia huko nikaweza kuiona. So nikikimbia na chiki ndio wale wanaenda wanadhani maybe nimeenda side nyingine sijui wapi. So na wave mkono na wave, ayo wanicheki, wanicheki. Luckily wakaniona. Nikasikia kuu, gari juu ya pavement, huo boy akageuka. Vile tu aligeuka, kumbe ule msee mwingine ametokea huko nyuma na kama. Huyu msee sasa ni amekanyanga ndai. Unajua ni usiku saa 8 usiku hakuna magari. Barabara ni safi. I mean, you tu tunaita tu barabara tu huku ndani ndani. So si main highway ama anything. Amekanyanga ndaye. Yaani nikachiki huo boy mwenye ameunga amesimama hivi kwa ukuta. Ndaye ilikaa makaruka, boy akakanyanga brakes ikiwa karibu na ukuta. Nikasema shit, huyu msee hata tuanze story gani? Juzi ni ma statement, hatutalala. Tuanze kuandika ma statements. So nikasema motherfucker, anyway ni sawa tu. Mimi nikaingia kwa ndai. So si huyu msee tumemiss, amemiss hajamgonga. So huyu boy, msee unajua watu wa States na kuescalate mambo. Sasa huyu boy amejam, anadai that huyu boy ameni disrespect na lazima niheshimu. Anatuambia ni aje, mimi niko na gun kwa keja, niko license kuwa na gun juu nafanya na military na mimi ni msee wa US. Tuende kejani nichukue gun. Mi nikasikia tuende kejani nichukue gun. Nikamwambia jo msee, wacha kutoka kwa hii ngori yenye it makes sense kwetu. Kwanza uko na gun na dunia na gun. So kumbe ndio hapo ndipo alinichapia mimi nilikuwa najua anafanyanga na military lakini sikuwa idhani ati wanakuanga equipped. So mimi nilikuwa najua ni msee wa IT huko. So anafaa kuwa kidini na ma missiles na nini. So huyu msee ashadai ni aje, mimi naenda kuchukua gun. Mimi vile nilisikia hivyo juu alafu anakanyanga gari tunapita mataa. Niko hapo kwa ndani nikamwambia unajua ni aje? Unajua wewe saizi hata ukaendea gun ushutu msee. Saizi hata sisi wote zishashuka, tumevurugana huko mbaya sana. Nikamwambia sikiza, sikiza msee. Wewe unatoka US, mimi natoka Kenya. Huyu boy wangu anatoka Kenya. If at all hii incident happen, wewe tuende gun kwako, tuko watatu, tukuje hadi hapa turudi, umshoot. Hii story yote inahusika watu wangapi? Sisi wote watatu. Wewe embassy, as White House watapiga simu waseme achilieni huyo jamaa wetu. Mimi State House yetu watashika simu. Sisi ndio tutakuwa tunawapigia na watashika simu. Tafadhali wachana na hii ngori. Ah, huyo msee aliisha. Ambia mko sure ama hatashika simu? Kaambia hatashika simu msee. Uhuru atakuwa kwa maji, wewe achana na hiyo story. So mzee akasema huyu jamaa ameni disrespect. Nikamwambia cool down, achana yeye. Ulimuweza. So mimi ndio nilikuwa nakimbiza juu mimi ndio mnyonge. So boy wangu ka cool. Tukaenda I think tukaenda base ingine. Alafu hiyo story iliisha hivyo. So hivyo ndivyo nilidungwa hapa hivi na fork. Nilikuwa na hiyo alama saizi imeishaisha. Ni couple of years back. Since then sijaita ku involved na vita. Since then hata huwezi nipata shimo ati nakata. Sipendi. Cause watu vurugana vurugana stories za ujinga, wasio wanabaki wameumia.
Na statement hapo unaweza andika for 24 hours. Makarao wana change two shift. Ati hiyo story kulienda aje? Unaandika tena statement, unaandika tena statement. Kwanza msee aumie vibaya mahadedi. Hiyo story mtapeana. Hiyo story mtapeana na nyinyi wote mwenye mlikuwa hapo mtapelekwa mtaa. Na wengine watafungwa. So always nilikaa nikaona ai, hizi mashimo zitakuja kuwa ngori yenye sitaweza kumanage. So nikachorea. Nimekumbuka huyu boy kuna joke aliyoitoa. Kuna beshte yangu fulani alikuwa na deal na wamadha. So huyu boy alikuwa analipangwa na wamadha ndio awaondoe huku. So alikuwa na hiki kidem na dem fulani hapo madha. So alikuwa anashinda kishow up na yeye tukienda kukata. So ukiinclude boy tulikuwa nne na ndai mbili. So unapata maboy wawili, maboy wawili tunarudi hivyo. So kuna hii day tume pull up. Huyu Muamerika anakuuliza huyu boy wangu Mkenya mwingine pia, kamuuliza ni aje ule demu yako ako wapi? Huyo boy akamwambia funny thing, huyu dem alikuwa na mzungu na Mwarabu na huyu boy. So mzungu alikuwa anatoboka, Mwarabu alikuwa anatoboka, huyu boy alikuwa tu wa kumpiga kitu na kula tu raha na yeye. Alafu dem anafanya maintenance ya gari. Juu boy ndio umpiga na kumdrop all over these places. So boy anajua vile kunaendelea. So boy akaambia huyu msee ni aje? Ah, huyo dem saizi ako busy, ako na mzungu. Huyu boy utajua alimwambia nini? Ndiye alimwambia your bitch looks like my dick when it's sleeping. Ah, mimi sijaisikia kitu kaa hiyo. Aya, niliisha. Ai, hadi wa leo sijaisikia watu mbaya hiyo. Nilikaa nikaona yani umsee, yani umeona huu dem yani anakaaje? Your bitch looks like my dick when it's sleeping. Ah. Sijaisha hivyo. Hiyo story ilinimalizanga. Hata nilimwangalia nikamwambia wallahi kenye umefikiria sijui. Kwani unachukua udem aje? Akaniambia udem ni sura mbaya sana. Anyway, hapa ni Eastside, like, subscribe and comment, finya notification button pia. So tunafungia hapo. Part of hii imeingia mtaro nusu kidogo, itakuwa na audio bila vision. So I think video tutaweka nini? Nitaweka picha yangu hapa nikibonga. Nitaweka hii picha nikibonga, hii ndio nitaweka nikibonga hapo. Imeingia mtaro. I think this is the best thing about hii kitu ni ati I learn shit every day. So nimejua that niko sure ilikuwa ina record, niko sure before imerecord na imerecord audio mzuri sana but haina video. So kuna part itakuwa hii part ya pili nitaiweka. So hapa ni Eastside, like, subscribe and comment, finya notification button pia. Till next time, see you.
Thank you very much, fellow Kenyans. Yesterday, I did see the governor of Nairobi giving some infertile imaginations on the running of Nairobi County. And he did complain that he doesn't have funds to run Nairobi County and therefore he cannot control the floods in Nairobi. I want to state clearly that the funds are available, but the funds have been misappropriated. The funds have been misused and stolen. And it is clear, even with the DCI, the file is at the Office of the Director of Public Prosecution, clearly calling for the prosecution of the current governor of Nairobi. The funds have been defrauded, stolen by him and his officers. I want to tell Nairobians that to cure the issue of flooding in Nairobi is very simple. Some people are talking about that you cannot control nature, you cannot control the amount of rainfall that we receive. But I want to tell you that that is indeed very true. But however, there was a warning that was given by the Meteorological Department that clearly stated that rainfall shall be experienced, or rather would be experienced in Nairobi, and will still be experienced in Nairobi, which will result into flooding. The floods that we experienced the other day consumed so many lives. To be precise, around 23 people who lost their lives in Nairobi, and we really sympathize and mourn with the families. The issue of Nairobi and curing floods in Nairobi is very simple. Number one, You have to work on the drainage. The drainage system that is there, they are very shallow, and therefore they have to be expanded and deepened. Number two is to work on the stormwater drains, to handle the stormwater. Number three is to work on our rivers, because we know that every area, every slum area, or every estate that is experiencing flooding is as a result of the overflow from the rivers. Talk about the South B, South C area, experiences floods from the Ngong River. Talk about the Mathare area from Mathare River, and talk about areas where the Nairobi River is passing. So therefore our rivers, the three rivers, major rivers, the Ngong River, Mathare River, and the Nairobi River, should be deepened and should be expanded so that this flood water can be directed properly without overflow to the nearby estates and slums. When we work on that, we shall cure a bigger percentage, and then we divert this drainage system into these rivers. We shall cure a lot. Let us work on the available dams in Nairobi to act as storage facilities for this storm water. Then with that, we shall also reduce the amount, the volume of water that we are experiencing on our roads. We work on the urban planning, where there's construction of buildings where they should not be constructed. And that causes chaos because these buildings are approved based on the amount that you have in terms of bribe. And therefore, we are wasting the potential of Nairobi. We should also work on the wetlands. Wetlands for easy absorption of water. When we make illegal approval of structures, therefore, the soil that is meant to absorb water will not absorb water, because whatever you've constructed in that area will inhibit easy absorption of water. And the moment we work on such, we plant trees, we work on a clean environment, we work on garbage, then we shall solve almost 80% of the flooding in Nairobi, and we will never experience the loss of lives that we experienced, loss of lives and destruction of property that we experienced the other day. The governor talks about collection of garbage being very difficult for him, and he calls it a unique challenge that Nairobians are facing. How can collection of garbage be a unique challenge in Nairobi? Just collecting garbage, just sweeping garbage. I want to remind him that in 1967, Russia already sent somebody to the moon. So how can just sweeping be a problem? Just collecting garbage. So garbage also clogs our drains, the drainage system, and thereby resulting into flooding and overflow into the environments. So we want to say that the government has already given up with the issue of service delivery to Nairobians, and we promise Nairobians that they shall never shed a tear. Nairobians, you shall get the services that you deserve because you are paying for them. Matters such as roads, drainage system, water, garbage, unemployment. We talk about health matters, non-payment of medics on time. We talk about insufficient stocking of our health facilities with drugs. These things will be a thing of the past. We will never use pimples to reason. We will use our brains. And I wish you well. And I want to tell you that we will be in this together. Thank you and God bless you.